Na mambo vipi wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa channel hii, kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, leo hii taarifa ambayo imeshika patamu katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Ayubu Lakred, huyu ni golikipa namba 1 sasa hivi wa Simba Sports Club, pamoja na kiungo wa klabu ya Simba Sadio Kanouté, pamoja na beki kisiki huyu wa Simba Sports Club si mwingine ni Che Fondoh Malone. Hawa wachezaji wote watatu bwana wamepeleka barua za kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya Simba Sports Club ili waangalie utaratibu wao mwingine unaendaje. Hadi hivi sasa Che Fondoh Malone amepeleka barua ya maombi ya kuvunjiwa mkataba kwa sababu anafahamu Che Fondoh Malone ana mkataba na klabu ya Simba wa miaka 2 na ndio mwanzo ametimiza au anatimiza msimu huu mwishoni mwaka mmoja. Kwa hiyo kutokana na maoni yake, kutokana na malengo yake na tageti zake, amepeleka barua ya kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya Simba Sports Club ili msimu ujao asiweze kuitumikia klabu hiyo. Lakini pia Sadio Kanouté amebakisha miaka 2 pia, kwa sababu tunakumbuka aliongeza miaka mingine mitatu. Amebakisha miaka 2 mkataba wake na klabu ya Simba Sports Club, na hivyo basi na yeye ameiomba klabu ya Simba kwa barua rasmi kwamba anaomba aweze kuvunjiwa mkataba kwa sababu anataka kutafuta changamoto katika timu nyingine ili aweze kutimiza malengo yake aliyojiwekea katika karia yake ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Lakini pia lingine la kushangaza ni kuonekanika golikipa wa klabu ya Simba Ayub Lakred naye pia kupeleka ombi la kuomba kuvunjiwa mkataba na klabu ya Simba, ikiwa ndio mwanzo ana mwaka mmoja tangu ajiunge na klabu ya Simba Sports Club na ndio golikipa tegemezi wa klabu ya Simba Sports Club, na yeye pia ameomba kuvunjiwa mkataba ili aweze kuondoka katika kikosi hicho kwenye msimu unaofuata. Je, ni mawazo gani au ni majibu gani ambao uongozi wa Simba wameweza kuwapa kwa niaba ya maombi yao hayo ambao wamewapeleka katika uongozi wa klabu ya Simba Sports Club? Haya maombi hadi sasa hivi uongozi wa klabu ya Simba umeyapokea na wamesema kwamba wanayafanyia kazi ili kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakawaruhusu wakaondoka au ni namna gani ambavyo wanaweza wakawabakisha wakaendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club katika msimu unaofuata wa 2024 2025. Kwa uhalisia, kwa klabu ya Simba au kwa wachezaji hao kuondoka ni ngumu kwa sababu ni wachezaji muhimu, ni wachezaji tegemezi, ni wachezaji ambao Simba Sports Club wana project nao ili waweze kutimiza malengo yao. Na hao kama wachezaji Simba ndio mwamuzi wa mwisho kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya Simba. Ina maana Simba akiridhia kuvunjiana mkataba na mchezaji basi ataondoka, lakini Simba kama hawatoridhia kuachana na Ayubu Lakred basi Ayubu atabaki, na Simba kama hawajaridhia kuondoka kwa Che Malone basi Che Malone lazima abaki, na kama Simba hawakuridhia pia kuondoka kwa Sadio Kanouté basi hawa wachezaji watabaki. La sivyo basi zije timu zivunje mkataba katika klabu ya Simba Sports Club ili mchezaji aondoke. Ina maana timu inayemhitaji mchezaji huyo basi iweze kufika katika uongozi wa Simba ili waweze kufanya biashara, au la mchezaji mwenyewe aweze kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza akavunja mkataba kwa niaba kwamba aweze kuilipa Simba Sports Club kwa mujibu wa mkataba wao ambao walioingia ni kiasi gani ambao ili uondoke unaweza ukailipa klabu, basi ndipo kina kitu ambacho kinaweza kuwezekana, la sivyo hawawezi kuondoka. Kwa mtazamo wangu, kwa maono yangu, sidhani kama kuna mchezaji ambao Simba watakubali kumvunjia mkataba kirahisi, kwa sababu ni wachezaji muhimu, ni wachezaji tegemezi katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa wewe na mimi ni muda tu wa kusubiria baada ya msimu kutamatika, tutafahamu je, Simba Sports Club wameamua uamuzi gani, kuwavunjia mkataba waondoke kama maombi yao ambayo yanahitaji, au watawashawishi ili wabaki kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Shusha comment yako na wewe tuone mawazo yako na maoni yako, kama ungekuwa kiongozi wa Simba ungefanya nini? I say kama hujasubscribe basi subscribe uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kusikiliza na watakie usikivu mwema.